Kwa hiyo natoa shukrani za dhati kwa babangu na mamangu ambao pia waliniandikia ino ardhi. Mwenyezi Mungu amrahamu babangu mbele aliko pamoja na mamangu, hawakujalia, lakini shukran kwa hapa nilipofika na madhumuni ya kupeana ino ardhi nkuwa tupata shida kwenda msikitini, tuko mbali pale juu Polytechnic na kwa Shafi, ukitaka kwenda kusali alfajir na ishai huwa ni mitihani kwa sisi wanawake, kwa sababu kuna vijana wala mapanga. Lakini kufikia hii hatua kulikuwa kuna changamoto nyuma, lakini mpaka kufikia sasa alhamdulillah, tulishikana bega kwa bega na Ustadi Juma na Bwana Abu Shuraim, tukishirikiana na mama ambaye hakuja iwaitwa Hadija. Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu. Kwa hiyo nawakaribisha msikiti, tukumbatieni wetu sote, hatubagui mtu yoyote, haubagui kabila lolote. Atakayejisikia Muislamu awe ni Mkristo aslimu aingie kwa dini yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baadhi. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, alhamdulillah msikiti wetu umekamilika na leo ndio siku ambayo tumekuja kufungua msikiti wetu, na kama unavyoona hiyo ni hafla ambayo imeanza kuanzia, ni hafla ya ufunguzi wa msikiti wetu huu wa Mwenza, na hafla hii imeanza kuanzia saa 4, lakini kwa sababu ya dhurufu nimechelewa na hivi sasa ni adhuhuri. Basi tufuatilieni kwa yale machache tutakayopata, inshallah tutashare pamoja inshallah. Assalamu alaikum.
Tafadhali.
Endeleeni, endeleeni.
Oho, Sheikh Abu Shuraim.
Ahlan.
Tafadhali. Mashaallah.
Assalamu alaikum.
Nikawaza fikra kwamba siku zijazo ardhi hizi zitapotea tena. Wakati huo Joseph Maisha ametembea na kutaka kulenga sehemu ile karibu na Likoni Primary, kuchukua sehemu ile kuwa ni kanisa. Tukafanya jihadi kubwa sana pamoja na wenyeji wa sehemu ile wakubali fikra hizi, akiweko mzee Ramadhan Juma Mwakibundo na ndugu zake wote mpaka kina mama wakakubali fikra zangu. Leo msikiti uko pale na barabarani kadhalika toka kwa msikiti. Sasa mfano ule ndio kama Lamu, kila baada ya misikiti miwili mitatu, kila baada ya nyumba mbili tatu msikiti, kila baada ya nyumba. Ni fikra za wazee mapema kuwahi ardhi kabla hazijapotea. Ndugu zangu watukufu, nukta ya pili kwa kuchunga wakati, misikiti bado inapojengwa yaitwa mayatima, almasajid aitam. Wala ukifikiria nukta hii inayozungumza huwezi kufurahia moja kwa moja kwa na msikiti hapa au mahali pengine na pengine. Nukta ipi ambayo nataka kuieleza? Nukta ya kwamba misikiti haitayarishiwi income, ijiendeleze yenyewe misikiti. Pajengwa msikiti basi. Fikra hizi walioziwaza mapema ni watu wa Pakistan. Ukitembea Pakistani kule utakuta misikiti kwa hakika ina magari, ina majumba ya kujiendeleza. Fikra hizi pia ndani ya town wamewaza mawazo haya pia, misikiti yajiendeleza. Kwa mfano Bondeni, Masjid Nur, msikiti Konzi kadhalika, nyumba kadha wa kadha za msikiti, matatu kadha wa kadha, mabasi kadha wa kadha, nyumba za kukodisha, pesa zaje kwa msikiti. Leo hii utaona misikiti ya karibia hata Ijumaa kukosekana, kwa sababu Ijumaa khatibu na mwadhini wake wako kibokoni kula zunguka kila duka kuna kuomba, maanake hana mshahara, si atembea duka paka duka, ni khatibu huyo, ameacha kuswalisha Likoni, yuko kuombaomba auombea msikiti. Tazungumza hakika al-amr, bali kuna visanduku ndani ya maduka ya town vimekuwa visanduku. Utaona kisanduku kile cha ombea msikiti fulani Likoni, kimekaa kisanduku ili kila pitaye te shilingi pale, jina la msikiti kutoka Likoni kimepelekwa kuomba. Fikra hizi yahitajika msikiti tusiwache yatima. Msikiti ataka kuendelezwa, pakiharibika mfereji ataka kuendelezwa, bili ya taa ataka kulipwa, imam atakuangaliwa, Khatibu, mwadhini kadhalika, kuna fagio za takana, kuna sabuni za kuosha vyoo. Yote haya sasa kuwe na fikra kando, baada ya msikiti kama huu kujitolea mtu mwingine kando kujenga nyumba, aseme hii ni wakfu msikiti ule, ingekuwa jambo kubwa sana. Na si hapa peke yake, kila msikiti Likoni hii angalau kuwe na majumba ya kusaidia msikiti. Kwa nini msikiti iwe ni msikiti tu lakini hauna income kutoka nje ya kusaidia msikiti? Kwa nini imamu akose kuswalisha Ijumaa? Kuna baadhi ya misikiti haiswaliwi Likoni. Tazungumza maanake naelewa misikiti yote Likoni, naelewa tabia za misikiti yote Likoni. Nimeishi hapa tangu mwaka 88, nafahamu vizuri sana. Misikiti ni masikini sana. Majumba tuko nayo ambayo yaleta pesa kila mwezi, amejali mtu kupata kodi ya nyumba, lakini hatufikirii msikiti uwe na kodi ya nyumba isaidie msikiti, bali tumelenga tu imamu atakwenda town akaombe. Hii kuombaomba kila mara kuiombea misikiti, wazo hili nataka tufikirie msikiti huu kuanzia sasa, pena fikra kwamba je, kuna nyumba isemwe kwamba twaona msikiti na nyumba ile ni ya huu msikiti, kama ni mtaa huu au popote pale, ajitolee mtu aseme nyumba mahali fulani naitoa ni ya msikiti ule, ili sabuni na mafagio kila kitu msikiti ujiendeleze. Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik ustadh. Ustadh katupa maneno mazito, maneno ya matamu, maneno ya busara. Na ni kweli misikiti mbaki yatima, kwa sababu kama vile nilivyotangulia kusema, leo tumewekewa msikiti alhamdulillah una tap zile, lakini siku ukivunjika tu tap moja tunatafuta mfadhili. Hatuna hata hazina ya kusema turekebisha wenyewe, tai chomeka turekebisha. Kwa ni fikra kwetu sisi jamii ya Kiislamu, kila mtu ataka thawabu, yule aliyejenga ataka thawabu, na wewe ulioko hapa pia ataka. Kwa hiyo zile ambazo kwamba ziko kwenye uwezo wako, hujalazimishwa ufanye kubwa, eh? Lakini zile ambazo kwamba ziko katika uwezo wako, na wewe utaingia katika lile fungu alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam inkata amaluhu illa moja ni sadaqatun jaria. Msikiti ni sadaka ila yaumil kiyama. Uko hapa hakuna atakayevunja, na wewe itakuwa thawabu zako zaingia ila yaumil kiyama. Juzi niliona clip moja, inshallah tutaswali saa 7:10. Juzi niliona clip moja, sijui ya kweli wala ni urongo. Sheikh Mazingi asema ni mpya, wale walioiona. Alipiga mahesabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea alipokufa mpaka sasa, kisha akasema katika hisabu ya kiakhera Mtume ndipo amfikisha siku moja, si kama tuliona Mtume amfikisha. Sasa hebu ipiga mahesabu miaka yote hiyo, ikiwa Mtume amfikisha siku moja, wewe miaka mingapi hapo? 50, 40. Lipi utajidai nalo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu? Bali insan, ewe mwenyewe utajichungulia mwenyewe. Sasa dakika mbili tutampa yule ambaye kwamba ndiye aliyetoa ardhi, ana kalma yake, pengine ataeleza kwa ufupi, na kwa vile ni mama tutampelekea kule kule, ataeleza kwa ufupi vile atakavyojaliwa yule aliyetoa ardhi. Tukimaliza na yeye inshallah, mzee wetu mzee Kibwana vile vile yuko hapa, lakini kabla mzee Kibwana tutampa Sheikh Shuraim ambaye alikuwa tumtarajia wakati wote. Kuna wale wanaomjua, kuna wale wenye kumuona kwenye mitandao, kuna wale wenye kumsikia leo inshallah, wanahitaji life life, eh? Life life. Kwa hiyo inshallah yeye atazungumza dakika 2, alafu ampe mzee Kibwana atupe kalimati shukri, na Ustadh Kilembi atatuongoza kwa takbira tukenda tukifungua msikiti inshallah. Bi Fatma, dakika zako ni 2 na nasimama hapa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma Dunga, natoka kijiji cha hapa Mweza Likoni. Hii sehemu ya ardhi mnayoiona ni sehemu ambayo alikuwa ni ardhi ya mama yangu, aliachiwa na baba yake, nao wakaniandikia mimi kama ardhi yangu ya kujenga nyumba. Kweli ilikuwa kuna room tatu za milango ya nje, Lakini sikuwa na nia ya kuijenga, kila nikitaka kujenga roho haitaki. Miaka mitatu nyuma kulitokezea wadhamini, lakini haikujaliwa. Lakini baada ya miaka mitatu ambao ni mwaka jana 2025 mwezi wa 3 walijitokezea tena, tukazungumza nao tukapanga nao, alafu wakapotea kabisa. Sikutarajia pia kama watakuja, alikuwa nakata tamaa. Lakini mwaka jana Disemba tarehe 7 wakaja tena, nashukuru alhamdulillah. Waliletwa na Ustadi Athman Juma Mbega akishirikiana na Abu Shuraim. Tukaanza na kisima. Kilipoisha kisima tarehe 7 Disemba nikaanzisha jiwe la msingi. Kwa hiyo natoa shukrani za dhati kwa babangu na mamangu ambao pia waliniandikia ino ardhi. Mwenyezi Mungu amrahamu babangu mbele aliko pamoja na mamangu, hawakujalia, lakini shukrani kwa hapa nilipofika na madhumuni ya kupeana ino ardhi kuwa tupata shida kwenda msikitini, tuko mbali pale juu Polytechnic na kwa Shafi, ukitaka kwenda kusali alfajir na ishai huwa ni mitihani kwa sisi wanawake, kwa sababu kuna vijana wala mapanga. Lakini kufikia hii hatua kulikuwa kuna changamoto nyuma, lakini mpaka kufikia sasa alhamdulillah tulishikana bega kwa bega na Ustadi Juma na Bwana Abu Shuraim tukishirikiana na mama ambaye hakuja iwaitwa Hadija. Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu. Kwa hiyo nawakaribisha msikiti, tukumbatieni wetu sote, hatubagui mtu yoyote, haubagui kabila lolote. Atakayejisikia Muislamu awe ni Mkristo aslimu aingie kwa dini yetu, yuwakaribishwa kuja kwa msikiti wetu. Ombi langu tu kwa Abu Shuraim na mama, ningependa kuwaambia ardhi nimepeana msikiti, na mimi angalau akipata nafasi ya kwenda ija nende nikaiji, na mimi nitashukuru sana. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya, shukran, shukran sana Bi Fatma. Mwenyezi Mungu atakujaza kheri. Hakikisho aliohakikisha Mtume, tayari wewe una nyumba peponi, una jipalesi lako peponi kwa sababu ya kutoa ardhi. Mama, kidogo tupe salamu alaikum tu na wewe tukuone. Simama mama.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Mwanajuma mtoto wa Hamisi Mwarika hapa Likoni Mweza C. Baba yangu alipoondoka, mimi nilizaliwa peke yangu katika mtoto wa kike tumboni kwa mama yangu kabisa, baba yangu. Ndipo nikapata jina. Baba yangu asema huyo atakuwa Mchetu, ndio maana Mwanajuma Mchetu. Lakini mimi ni Mwanajuma Hamisi Mwarika. Nilijikubali pia mume wangu akanikubali, nkaja nkaishi naye hapa kwetu, nkazaa kizazi chote. Mungu akamrehemu naye kwao akangojewa, mke wako mshatana, twende nyumbani. Tukampeleka mume wangu nyumbani, akaenda akazikwa kwao Msambweni. Mimi nabakia hapa na ulezi wangu na watoto wangu, nashukuru alhamdulillah. Mimi sina makubwa, membamba ni hayo. Waislamu wenzangu wanijua, wa kike na wa kiume. Karibuni mashaikh.
Shukran, shukran mama. Inshallah tuenda mbio mbio kwa sababu ya muda. Abu Shuraim, dakika yako moja ya kutosha ama ni mbili?
Yatosha. Mbili zitatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Mimi ni furaha tu tele kwanza kuwaona watu wa mtaa huu vile walivyokumbatia msikiti wetu, na tukaona hapa tuko na viongozi mbalimbali wa kidini. Hapa naona kuna wawakilishi wa chama cha SUPKEM, kuna wawakilishi wa chama cha CIPK na kuna mashehe mbalimbali. Alhamdulillah, wazee wetu, nimefurahi sana, yani tumezidi kuwapa moyo mamama zetu, kwa sababu mamama zetu wametupiga goli, hususan katika maeneo haya ya Likoni. Si hapa tu, nafikiri baada ya muda mchache kuna msikiti mwingine tutaukamilisha hapa hapa katika hii ardhi hii ya Likoni, ambapo msikiti kama huo pia ardhi yake aliyojitolea ni mwanamke pia. Kwa hivyo katika haya tukiyafanya pia ni katika kuwapa moyo, kuliko leo kama tungelikuja hapa tukakuta ni wao peke yao, lakini alhamdulillah naona tumewapa moyo na tumewatia morali inshallah. La mwisho mimi ni kutoa tu shukurani kwa wale wote ambao Tuliungana nao pamoja tukahakikisha msikiti umesimama, hususan waliotoa ardhi mama zetu pamoja na mama yetu ambaye ni Ummu Hadija, ambaye yeye ndiye alioweza kujitolea kwa hali na mali mpaka akahakikisha msikiti umefikia hapa ulipofikia. Lakini pia ndugu yetu wa kutoka Sawa Center ambaye yeye ndio ametuuzia lile zulia, sikufikiria kama zulia litakuwa ni lile, manake tuliagana ni zulia lile la hivi hivi tu la mistari, lakini mashallah ni kama surprise. Niko hapa, ulipofungula mlango naona zulia la ng'ara lina kama na maua maua. Kwa hivyo tumwambia ndugu yetu kutoka Sawa Center, Mwenyezi Mungu akubariki na hukupoteza, umeungarisha msikiti. Barakallahu fik. La mwisho ni kuendelea tu kuhimizana kushikilia huu msikiti, kama walivyotangulia kusema mashehe wetu, ni kuwa maintainer ndio, yani kuendeleza huu msikiti ndio jambo kubwa zaidi, kwa sababu lau kama hatutaushika, mifereji imeharibika, tuiachilie hivyo hivyo, kisima kimeharibika, bila shaka baada ya muda tutakuja kukuta msikiti ni gofu, mara vioo vimevundika. Lazima tusimame pamoja tuhakikishe msikiti umeendelea. Ikiwa kuna tatizo lolote, Sheikh Juma yuko, mtazungumza na yeye, tutawasiliana, tutaangalia namna gani tutaweza kusuluhisha. Pia wale waliochimba kisima hiki, maanake kabla hatujajenga jenzi la msikiti tuliwaomba ndugu zetu watutumie ufadhili tujenge kwanza tuchimbe kisima, na alhamdulillah tulichimba kisima. Kwa hivyo tuwaambia wale ambao ni sababu ya kuchimbwa kisima hapa, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi mandugu zetu wa kutoka Shela Lamu, mandugu zetu wa kutoka Lamu, ambao kwamba kisima kama hiki ni ushirikiano wa watu watatu na mtu mmoja ametoka katika grupu la Shela kule, ni timu ya Shela. Tuwaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Maji yanayotumika hapa msikitini, yale ambayo kwamba tukifungua mifereji yatoka kupitia kisima kama kile. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu kuna kijana mmoja nimepata habari ametoa mawaidha mazuri sana kuhusu masala ya somo. Tutaomba baada ya swala pale asimame kidogo tu atupe mawaidha inshallah.
Amesoma baadhi ya ayati za saum, inshallah baada ya swala atatusomea inshallah. Nafikiri hapa tulipofika tumefika tamati, na lilobaki sasa, kina mama nafasi ziko kule kwenu ndani, iko sehemu ya kina mama eh? Kuna sehemu ya kina mama, kuna sehemu ya kina baba. Na wallahi Mwenyezi Mungu ambariki aliyetoa, kwa sababu hii nafasi hapa ni barabarani, ni hot cake hii. Angeliweka biashara hapa milango ya maduka, akajenga nyumba za kupangisha vijibedi sita, ingelikuwa yaishia duniani, ama sivyo? Lakini angalia, yeye amejengea na kuweka hazina yake ya kesho. Yeye amekumbuka kesho, hakukumbuka leo. Wafadhili nao wanafanya kwa sababu ya kukumbuka kesho. Kina Abu Shuraim hawataki sifa wala nini, lengo lao kutaka nini? Kesho. Bado narudi pale pale, na wewe kesho yako, kesho yako, kesho yetu sisi sote twaipangia nini? Tushikane, hii misikiti yote tuwe twaiangalia pale palipo na uwezo wako. Taa, natoa mfano, moto unaotumika hapa wa token, shilingi 50 yako kwa siku ndio ujaze token. Weka tu token shilingi 50, wewe utaona ni kidogo, lakini kesho utakwenda lia kule, falaukana kamilan au falaukana jadidan. Waonyeshwa sasa ile shilingi 50 yako ya token ndio hii. Jamani, token ukizikwa kwenye kaburi, si ile kaburi utaweka token wapi? Token zako itakuwa ni hizi ulizoweka hapa. Lile giza tiles ambazo wazitaka kwenye nyumba yako hizi hapa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie kila la kheri, atujalie na sisi tuwe tutafanya kulingana na kadri ya uwezo wetu. Inshallah ningemwomba mzee wetu atupe kalimati shukri, alafu baada ya kalimati shukri Sheikh Suleiman atatuongoza kwa takbira, tutaingia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.